President William Ruto now says he is the best suited to take over from where President Uhuru Kenyatta will have left when his term ends. Ruto, who led the Kenya Kwanza team for campaigns in Laikipia and Nyeri counties, called on locals to rally behind the Uchumi Kwanza plan, which he says will change lives for the better in this country.
Deputy President William Ruto led his Kenya Kwanza team in traversing Laikipia and Nyeri counties, wooing locals to support his August 9th presidential bid.
Lakini mimi nataka niwaambie wengine,
The DP taking credit for what has been achieved by the Jubilee government, saying he played a big role for the success.
Sisi ndio tulichagua Rais Uhuru Kenyatta, na ile kazi Uhuru Kenyatta amefanya kwa hii Kenya ya reli, ya barabara, ya stima, ya TTI, ya mahospitali, hiyo credit yote ni yetu sisi.
Ruto saying he had no bad feelings that the president had chosen a different path even after he supported him for 2 terms.
Wanasema ya kwamba sijui tumebeba Biblia. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali mtuheshimu na mtusamehe, kwa sababu Biblia hatujaanza kubeba jana. Tumekuwa tukibeba Biblia miaka nyingi bwana. Ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tumefika mahali tuliko sasa.
The DP and his team calling on the president not to be dragged into succession politics that could taint his achievements.
Shuttle NDCs are not the role of the President of the Republic. Wanamshusha mamlaka, wanamshusha heshima.
Sisi tunataka kukuambia Rais Uhuru, just pick a leaf from Mzee Kibaki. Don't get involved in who succeeds you because you have only one vote. Kura zote ni zao wananchi.
Those accompanying him calling on the church to be respected, saying it was only God who can judge.
Sadaka inayotolewa ni siri yangu na Mwenyezi, siri yangu na Mwenyezi. Kama wewe hutoi sadaka, wacha wale wanatoa waendeleze neno la Mungu.
The team calling on Wiper leader Kalonzo Musyoka to reconsider his decision to join Azimio. For the Legends Edition, I'm Zainab Said.